Chama cha Mapinduzi CCM kimesema halmashauri kuu imeridhia kwa kauli moja kuwa nafasi ya wenyekiti katika wilaya nne za Moshi mjini, Siha, Hai na Makete zitatangazwa upya kutokana na wagombea waliojitokeza kubainika kuwa na kasoro nyingi ikiwemo viashiria hatari vya maadili. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole alipozungumza na waandishi wa habari na kuweka bayana halmashauri kuu imefanya uteuzi wa mwisho katika wilaya za kichama 161 nchi nzima, huku takriban wanachama 1400 wakiomba dhamana ya uongozi wa chama hicho. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Chama cha Mapinduzi kimeweka bayana kumalizika kwa asilimia 97 ya uchaguzi katika ngazi zote za chama, ambapo pia halmashauri kuu imemaliza kupitia na kufanya uteuzi wa mwisho kwa majina yaliyowasilishwa kugombea nafasi za wenyekiti wa wilaya.
Kwa hiyo wilaya hizi nitakazozitaja, nafasi ya uwenyekiti itatangazwa upya, na wilaya hizo ni Moshi mjini, wilaya ya Siha, wilaya ya Hai na wilaya ya Makete. Katika wilaya hizi tano, chama kimejiridhisha kwamba wagombea ambao walijitokeza walikuwa na kasoro nyingi za kimaadili, kikanuni na walikuwa wanaviashiria hatarishi kwa chama.
Kadhalika, Polepole amesema halmashauri kuu taifa imetoa onyo na kuwakumbusha walioteuliwa kushiriki chaguzi za chama kuzingatia kanuni za uongozi za chama hicho.
Waomba dhamana wanapaswa kuendelea kuzingatia kanuni ya uongozi na maadili ya chama chetu, kanuni ya uchaguzi ya chama chetu, katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo pamoja na mambo mengine inasisitiza utaratibu mzuri unaozingatia nidhamu ya chama katika uchaguzi.
Mapema asubuhi wakati wa kikao cha NEC kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema chama kiko imara.
Na napenda kuwathibitishia wajumbe, ninyi ndiyo chama na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama. Hata vyama vingine vinayategemea matokeo mtakayoyafanya leo. Na ndiyo maana tulipomaliza Central Committee watu walianza kuweka speculation za kila aina, ni kwa sababu hawakuyajua yaliyojadiliwa. Ndiyo maana wakaanza kudodosa wakifikiri tutazungumza. Hiki chama ni imara, ni chama kilichoasisiwa tangu enzi za baba wa taifa. Tutaendelea kulisimamia taifa kwa manufaa ya taifa hili.
Mwenyekiti huyo pia amezungumzia suala la katibu mkuu Abdulrahman Kinana kutokuwepo katika vikao muhimu vya chama.
Katibu mkuu wetu Mheshimiwa Kinana aliniaga na nikampa ruksa kwa ajili ya kwenda kumwatendi mtoto wake ambaye amelazwa kule Ulaya, ana matatizo ya figo. Kwa hiyo ndio maana leo hatunaye hapa. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mtoto huyo aweze kupona mapema.
Kumalizika kwa uteuzi wa wagombea wa ngazi za wilaya ni hatua muhimu katika upangaji wa safu ya uongozi wa chama utakaokamilishwa baadaye mwaka huu. Temaluge Kasuga, Azam News.